Hello, karibu katika simulizi inayokwenda kwa jina la Mimi katika Penzi Zito. Nikukaribishe, hiki ni kipande cha 16 tunakwenda nayo. Je, Maya atapokea simu au? Hapo ndipo tuliishia, wacha nikukumbushe ili tuweze kwenda sawa. Lakini kubwa, subscribe, like, comment. Kupitia hii simulizi umejifunza nini? Tunaenda kumaliza soon. Thank you. Lohi wakati yupo bafuni, mimi nikaanza kufukunyua kila kona kule chumbani. Mara simu yake ikaita, namba imeseviwa Lolo Dom. Afunyie tangu anioe sijawahi kushika wala kukagua simu yake. Niliangalia ile simu nikajiuliza nipokee? Hapo ndipo tulipoishia kipande cha 15 na hiki ni cha 16. Nipokee au niache? Wakati naolewa nilisisitizwa sana kuiepuka simu ya mme wangu. Hata siku tunaondoka Dar kuja Dodoma, bibi alisisitiza sana simu ya mme haishikwi. Najua simu ya mme haishikwi ndiyo, lakini kwa kweli leo mtanisamehe, lazima niishike na lazima nipokee huyu Lolo Dom nijue ni nani. Nilishika kile kidude cha kupokelea simu nikapiga tiki fya. Hey. Baada ya hapo nikaweka simu sikioni, ikasikika sauti ya mtoto wa kike ikiita taratibu kwa mahaba, "Hello daddy." Mapigo ya moyo yalinienda mbio kuliko kawaida. Nilihisi roho inataka kuachia na kukatika. Nilitoa ile simu sikioni nikataka kuitupa, lakini hapana, nilirudisha sikioni nikaendelea kusikiliza. Dad, why are you silent? Kwa nini uko kimya dad? Uvumilivu ulinishinda, nikamwambia yule dada, subiria kidogo nimpelekee simu, yuko bafuni. Nilihisi maumivu makali sana, asikwambie mtu. Yule dada alishtuka alivyosikia sauti yangu, akauliza, wewe ni nani? Who are you? Anaonekana yuko vizuri kwenye lugha ya Kizungu. Nilimwambia mimi utanijua tu, kwa sasa ongea na dadi. Nilimgongea Lohi mlango, nikampatia ile simu. Alipoiona alishtuka mpaka akaidondosha. Why are you dropping the phone? Kwa nini unadondosha simu? Akasema Maya, I can explain. About what? Akasema kuhusu Lolo. Nilimwangalia sana Lohi, nilitamani nijikaze asijue vile nilivyoumia, lakini nilishindwa. Machozi yalinisaliti. Niliondoka haraka kule chumbani, nikaenda sebleni. Nilikuwa nalia kama nimefiwa vile. Nilichukua simu yangu nikampigia mama mkwe wangu. Simu ilipokelewa ile tu naita mam. Ghafla nikanyakuliwa simu. Lohi ndo alininyakua hii simu akaikata, kisha akaniambia, please sweetheart, I can explain. Alipiga magoti chini akinililia nimsikilize. Oh, sikuwa tayari kumsikiliza. Nilihofia nitaumia zaidi. Wakati Lohi anaendelea kujaribu kuniomba nimsikilize ili ajieleze zaidi. Ghafla nje ya geti tukasikia ni kama watu wanagonga mlango.
Ni kama kuna mtu alikuwa anapiga kelele na mlinzi. Nilifungua pazia dirishani nikachungulia nje ya geti. Nikamuona mlinzi akiwa anapambana na mdada mmoja hivi kidogodogo tu kama mimi. Yule mdada alikuwa ana shout kwa sauti sana. Alikuwa anamuita Lohi, anamuuliza, why unamwamuru mlinzi anizuie kuingia? Huwezi ukampa mwanamke simu anipokelee, bado unanisimamisha getini kama mwizi. Huu ni upuzi gani unanifanyia Lohi? Niache niingie ndani, uniweke wazi what is going on. Lohi muda huo alikuwa anatetemeka, hana la kuongea. Nilimwamuru yule mlinzi amwache yule msichana aingie ndani tujuane. Baada ya Maya kumwamuru huyo Lolo aingie, nini kitaendelea huko ndani? Kubwa, usisahau kusubscribe ili kipande cha 17 uwe wa kwanza kukipata. Enda kwenye alama ya kengele ibonyeze, tuwe wote wakati wote. Asante.